Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizozipata ni taarifa zinazopatikana katika viunga vya Yanga Sports Club na juu ya usajili ambao unatajwa hadi sasa kuhusiana na mchezaji kiungo mshambuliaji kutokea upande wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast, mchezaji mwenye uraia wa Burkina Faso, yani Stephane Aziz Ki. Swala la Stephane Aziz Ki linazidi kushika kasi na hatamu katika mitandao ya kijamii, ambaye anahusishwa kujiunga na timu ya Yanga japo anawaniwa na timu kadha wa kadha wakiwemo Simba na nyinginezo nje ya Afrika ya Mashariki. Habari kamili kuhusiana na Aziz Ki kutua Yanga iko kama ifuatavyo. Ishu ya Aziz Ki ipo hivi: Yanga yamwekea milioni 650, Simba yaingilia dili lake. Sakata la usajili wa kiungo mshambuliaji raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki limezidi kuteka hisia za wapenda soka wengi hapa nchini baada ya vigogo Simba Sports Club na Yanga Sports Club kuhusishwa naye. Kiungo huyo anayetumia zaidi mguu wa kushoto awapo uwanjani, inaelezwa kwamba tayari amemalizana na Yanga ambayo imetumia kiasi cha shilingi milioni 650 kumpa mkataba wa miaka miwili. Nyota huyo wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast awali alikuwa akitajwa zaidi kutakiwa na Simba ambayo yenyewe inaelezwa kumwekea ofa ya mkataba wa miaka miwili na kwa mshahara wa dola 10,000 sawa na milioni 23.22 za Kitanzania kwa mwezi, huku ada ya uhamisho ikiwa ni dola 140,000 sawa na shilingi milioni 325. So Yanga wao wameweka milioni 650, Simba waliweka milioni 325 na pointi 13. Yanga katika usajili msimu ujao, tageti yao namba 1 ipo kwa Aziz Ki ambaye anakuja kuongeza nguvu eneo la ushambuliaji kwa timu hiyo itakayoshiriki ligi ya mabingwa Afrika. Chanzo cha uhakika kutoka ndani ya Yanga kimelithibitishia Sport Extra kuwa klabu hiyo imewalazimu kutumia kiasi kisichopungua shilingi milioni 650 katika kukamilisha dili la mchezaji huyo. Mtoa taarifa huyo alienda mbali zaidi na kusema mchezaji huyo amewekea mshahara mkubwa kuliko mchezaji yeyote ndani ya Yanga kulingana na makubaliano yaliyopo. Yanga imetulazimu kutumia kiasi kisichopungua shilingi milioni 650 kumsajili Aziz Ki, na hiyo ni kulingana na ubora wa mchezaji huyu ambaye anahitajika na timu nyingi. Hilo limefanya tusiwe na sababu zaidi ya kutimiza kile anachokihitaji ili tu tumsajili. Yes, mambo ndivyo alivyo kwamba ili tu wamsajili. Yanga tunahitaji kufanya vyema katika usajili wa kimataifa msimu ujao, hivyo lazima tuhakikishe tunapambana kusajili wachezaji wa maana ambao watatufanya tuendelee kuwa bora. Mambo ndivyo yalivyo. Lakini pia unaambiwa kwamba ukiachana na Aziz Ki pia kuna wachezaji wengine wa maana watasajiliwa. Lengo ni kufanya vyema katika michuano ya kimataifa msimu ujao, kilisema chanzo hicho. Kwa upande mwingine, kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, Aziz Ki amemtumia ujumbe nyota wa Yanga Yacouba Songne akimwambia kuwa muda si mrefu watakutana Tanzania. Aziz Ki aliandika ujumbe huo ulioambatana na picha akiwa na Yacouba na mchezaji mwingine wa Burkina Faso wakishika jezi ya Yanga uliosomeka hivi: kaka Yacouba Songne, muda si mrefu tutaonana. Kisha akasindikiza na bendera ya Tanzania na alama za kopa zenye rangi ya kijani. Yacouba naye alimjibu kwa kusema karibu sana, jambo ambalo linaashiria kuwa Yacouba anamkaribisha nyota huyo ndani ya Yanga. Viongozi wa Yanga walipotafutwa na Sport Extra hawakuwa tayari kuzungumzia hilo, wakidai wapo katika mchakato wa uchaguzi mkuu utakaofanyika Julai 10 mwaka huu. Hizo ndo habari na usajili zinazopatikana katika viunga vya Yanga Sports Club. Na hii ndo Bongo One Media. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.